Ya taarifa hiyo ya habari za ulimwengu. Na sasa na kudondolea tu baadhi ya yale tuliyonayo kwenye uchambuzi wetu leo. Waasi wa M23 wakidhibiti kijiji cha kimkakati cha Nyamilima kilichoko umbali wa kilomita 20 kusini mwa kati ya Kongo na Uganda katika wilaya ya Rutshuru ambako milio ya risasi imeendelea kusikika. Rais William Ruto wa Kenya asema nchi hiyo haitokwepa kuyalipa madeni yake. Na wachambuzi wanaitafsiri vipi kauli hii? Ina maana kwamba maisha yatakuwa magumu zaidi kwa Wakenya?
Magumu zaidi maanake sasa hivi tunatumia karibu zaidi ya nusu ya mapato ya taifa kwa sasa, tunatumia trilioni 1.1 kulipa madeni. Kwa hivyo inamaanisha ni mzigo mkubwa, na mzigo huu utabebwa na Wakenya.
Na kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis aongoza ibada ya mazishi ya Papa mstaafu Benedict wa 16 inayofanyika katika viwanja vya kanisa kuu la Mtakatifu Petro. Na usisahau msikilizaji kwamba tuko mubashara katika mtandao wa kijamii wa Facebook na kupitia redio wa shirika unaweza kutusikiliza kote huko, lakini pia unaweza kutoa maoni yako kwa kuitembelea mitandao yetu ya kijamii ya Facebook na Instagram, ukurasa ukiwa ni DW Kiswahili. Andika maoni yako kuhusiana na taarifa mbalimbali utakazoziona huko, kisha utanisikia nikiyasoma moja kwa moja baadaye katika matangazo haya. Kwa sasa tuyavalie njuga ya kuchambua ripoti zetu na tuanzie ukanda wa maziwa makuu ambapo waasi wa M23 wamekidhibiti tangu jana Jumatano kijiji cha kimkakati cha Nyamilima kilichoko umbali wa kilomita 20 kusini mwa kati ya Kongo na Uganda katika wilaya ya Rutshuru ambako milio ya risasi imeendelea kusikika hadi jana jioni. Waasi hao wanaotarajiwa kuondoka hii leo kwenye miji ya Rumangabo na Kishishe kama ilivyotakiwa na jeshi la kikanda la mataifa ya Afrika Mashariki, sasa wamechukua eneo kubwa katika wilaya hiyo na kuongeza uwezo wao wa kusonga mbele kwenye maeneo mengine ya Kivu Kaskazini. Benjamin Kasembe na taarifa kamili kutoka Goma.
Mchana kutwa wa jana Jumatano, askari wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walilazimika kukiacha kijiji hicho cha kimkakati wilayani Rutshuru baada ya mapigano makali yaliyodumu kwa saa kadhaa kati yao na kundi hilo linaloongoza sasa eneo kubwa wilayani Rutshuru. Hata hivyo, vyanzo kutoka mashirika ya kiraia vimeelezea kuwa M23 waliingia eneo hilo baada ya jeshi la serikali kuanza kuondoka kwenye milima ya kijiji hicho chenye ardhi kubwa yenye rutuba. Mbusa Mukanda ni mwanaharakati kutoka mashirika ya kiraia wilayani Rutshuru aliye mafichoni hivi sasa, na hapa anaelezea alichoshuhudia.
Wa rebel terroriste wa M23 wamekamata kijiji kya Nyamilima kinachopatikana kwenye 40 km kwenye njia ya Kiwanja Ishasha. FARDC iliabandona kale maposition ni wa Mai Mai walikuwa nasaidia tu kujichunga, kuchunga raia.
Katika majuma ya hivi karibuni, waasi hao wa M23 wamezidisha mashambulizi yao dhidi ya ngome za jeshi la taifa FARDC, ambapo kulingana na ripoti za kiraia inakadiriwa kuwa zaidi ya vijiji 100 pamoja na miji vimekaliwa na kundi hilo lililotakiwa na jeshi la kikanda kuondoka katika mji mdogo wa Kibumba, kilomita 23 kaskazini mwa mji wa Goma, zoezi ambalo lilitajwa baadaye na jeshi la Kongo kuwa udanganyifu, kauli inayoungwa sasa mkono na wanasiasa hapa nchini Kongo. Emmanuel Muhozi ni mbunge mchaguliwa wilayani Rutshuru, anafafanua zaidi.